Kwa nini?
Naonaga nikaa nishamalizana naye.
So ukiandika wimbo ni hivyo, huwezi itoa.
Huwanga nakaa tu nayo hapa, nikienda studio ndio nirekodi.
So umesema hizo nyimbo zako zikikujia ni hivyo tu unakaa nazo hizi
Kama sahii nina nyimbo 10 zote nazijua.
kwa kichwa.
11 zote nazijua kwa kichwa.
Haziwezi potea kabisa.
Haziwezi potea.
So huziandiki chini, wewe unakaa tu nazo kichwani.
Siwezi andika chini. Nikiandika wimbo chini, huwanga sina hiyo hamu sana ya kuitoa.
Wai, hiyo nayo ni nzuri, mimi sijaisikia hiyo. Ama ni vipaji tu, tuachane nazo.
Mwachie Mungu hiyo.
Anyway ni sawa na ishaitokea siku moja ukakuwa, lakini umesema uongo uandiki songs, lakini kwa zile ambazo umeandika songs, ishaitokea siku moja ukasikia mtu ameimba wimbo exactly kama ile yako ambayo ungefaa kuimba?
Yes. Unajua hata wakati mwingine namshangaga Mungu. Na unajua ni kama Mungu anatumia kweli watu. Kuna wakati niliwahi tengeneza wimbo nikapata Rose Muhando ametoa hiyo wimbo. Na unajua tusikuwa nimekutana na yeye.
Ala, wimbo yenyewe si hiyo wimbo ya Wanyamazishe Bwana ulikuwa umeiandika chini?
Wanyamazishe Bwana. Mimi nilikuwa nimeshaimba lakini ilikuwa inaimba hivi. Wanyamazishe, wanyamazishe Bwana. Saa kidogo nasikia na ametoa wanyamazishe Bwana.
Zishe Bwana we.
Nikaogopa kutoa.
Hey, jamaa, by the way, unajua ungeitoa ungesema umeiba ya Rose Muhando.
Sasa unajua mimi na tulikuwa hapo wakati tulikuwa nimemjua vizuri wakati ametoa hiyo wimbo. Yeah.
Sasa ulishtuka sana.
Nilishtuka tu ametoa pia yeye kama hiyo.
Oh, na kuna ingine ama ni hiyo tu moja?
Zipo nyingi tu, unapata mwimbaji fulani ametoa wimbo nilitaka kutoa. Nashangaa kwani kimawazo tunafikiria pamoja?
Rada. Ama ni hizi nyimbo ambazo mnaletewa kwa ndoto pia wao wanaletewa ni hivyo hivyo.
Ni kama Mungu anatumia watu. Unajua Mungu ni tofauti sana. So akikupea wewe anapea huyu, anapea huyu, anapea huyu.
Kabisa. Sasa inakuwa ni ule first come, mwenye ataimba ni sawa.
Yeah.
Ndio najua kuna sisi kama wanadamu kuna wale ambao wanapuuza, eh? Kuna wale ambao wanapuuza, so maybe ndio.
Kabisa. Mama. Hakika ni mama amelea wengi. Nyimbo zake zina inspire. Alafu ana roho ya utu, huwa anani encourage sana. Ananiambia mwanangu endelea. Ipo siku utainuliwa. Hata kuna wakati nitaka kufanya kolabo naye akaniambia mwanangu usijali, wacha kuwa na haraka na kolabo. Nataka upambane mwenyewe. Kuna mahali itafika hata utashangaa. Hata mimi nikitaka kuimba na wewe utaniambia. Nitakwambia mwanangu njoo tukaimbe.
Kabisa kabisa. So amekwambia kabisa ujitume kwanza, upambane, ukijisimamisha vizuri alafu mtapiga collab.
Nijitume kwanza nipambane.
By the way ni ukweli.
Sasa juzi ameona kazi zangu amefurahi sana na anasema mwanangu umeanza kufanya kazi nzuri na umeanza kuenda mbali.
Kabisa.
Amenifuatilia sana. Rose Muhando ni mama mwingine mzuri sana. Hizo habari ambazo watu wanasikia, oh Rose nini, ni za uongo. Ni mama mzuri sana.
Wewe ambao umekutana naye ndio unajua sasa, eh? Unajua kuna watu huku nje sijui walizaliwa tu hivyo. Wakiona kitu hata kama ni kizuri lazima watatafuta kibaya. Sisi ni binadamu.
Panapo uzuri pana mambo mengi. Yeah.
Kabisa.
Ndio vizuri sana.
So kufikia sasa nyimbo ambazo umetoa ni nyimbo ngapi?
11.
Ile latest ni gani?
Latest nimetoa inaitwa Zero Work. Okay, kuna album mpya inakuja inaitwa Mdomo wa Simba. Ina nyimbo 11.
So zile ambazo umetoa ni 11.
Lakini kwa hiyo 11 hakuna yenye nimerekodi Zero Work peke yake kwa hiyo album. Lakini wimbo wangu mpya, nyimbo zenye nimetoa ni album ya kwanza ina nyimbo 6. Alafu ukiongeza na hiyo audio ya nini collabo inakuwa 7.
Umefanya collab na nani?
Then msichana mwingine kutoka Nairobi anatoka kule Kisii anaitwa Judy Nyansiaboka.
Wimbo wenyewe unaitwa vipi?
Pigo Langu ambayo imetoka kucheza. Nangaje kuna nyimbo zangu nyingi ziliharibiwa sana. So haziko YouTube.
Kwa nini ziliharibiwa?
Unapata tu nyimbo zijatengenezwa, unafika producer mjaelewana, ikawa hivyo. Yeah.
Alafu zile ambazo unatarajia kuzitoa zenye ziko ready lakini bado hujazitoa ni ngapi?
Bado nyimbo 10 ziko njiani, kali sana.
Sasa nyimbo 10 ndio zinatungojea, tunazitegea tegea.
Yeah.
Hey, utakuwa unazitoa lini ama bado hujafikiria?
Hivi karibuni tu, lakini ngoma latest coming soon inaitwa Evidence. Kwa hiyo.